Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na maoni ya watu baada ya Mange Kimambi kuweza kumlipua Esma pamoja na Msizwa baada ya hii ndoa kuvunjika.
Kabisa.
Mange Kimambi ameamua posti picha ya Msizwa akiwa na mke wake wa kwanza Mama Melo huko South Africa.
Ya Mama Mero. Okay.
Na kusema kwamba jamaa kawakomesha kwelikweli familia ya Mama Diamond.
Ya Mama Dangote.
Yani kawakomesha kwelikweli kwa sababu ndoa ilikuwa ni kubwa, lakini imekaa wiki mbili tu imevunjika.
Wiki mbili tu ndio imeshavunjika.
Jamani, sio miezi miwili wala mitatu tena, ni wengine miwili, wengine minne.
Sio miezi miwili tena. Wengine wanasema mitatu, wengine miwili. Sasa hapa anasema wiki mbili tu. Huenda yeye anajua kwa sababu yeye unajua mtaalamu. Huenda alikuwa mshachana kitambo sana.
Sasa kwa kweli baada ya kuandika ujumbe huo mrefu kwenye content ambayo imepita, jamani, kama hujasikiliza ujumbe wa Mange Kimambi, basi shuka hapo chini kuna kwenye content hiyo ambayo imetoka, sikiliza, alafu uje usikilize maoni ya watu.
Umesema nini?
Huyu hapa akasema asante sana Mange Kimambi, asubuhi hii umetupa chai.
Watu ya kuamkia.
Watu wanapenda udaku, wanapenda umbea.
Na watu wanapenda umbea sana. Asubuhi asubuhi tunaanza kutembelea kwenye page za watu.
Kwa kwamba Msizwa, kodi ngumu sana, umeshindwa itoa bikra. Kwa sababu kwamba dada bora umewambia ukweli. Kuna mwingine anasema kwamba life is a cycle. Kwamba ndo anasema kwamba what comes around.
Maisha ni mzunguko. Kwa kabisa. Come goes around. What goes around comes around. Eh?
Huyu mwingine anasema kwamba niambie koma mdomo. Kwa sababu kwamba alafu mtoto bado mdogo, Minzi alimuoa Esma akiwa na kuchanga, akiwa na kachanga. Kweli dunia kidonati. Ana maana gani huyu?
Labda kitoto cha nani, labda cha Kimero.
Nani Kimelo.
Kile mtoto wa mke wa Msizwa.
Kwa nini mdogo?
Kwa maana yake ana kakubwa labda.
Ndio maana kakubwa bwana.
Au anaongelea mtoto gani yani sijaelewa.
Si ndio huyu labda aliyepostiwa na Mange Kimambi.
Okay, huenda
Kwamba eti alimuoa Esma akiwa bado akiwa na kichanga nyumbani.
akiwa mtoto bado okay, watu na mambo.
Kwa sasa kwamba Msizwa kama Msizwa umejua kutengeneza mtu. Kwa sasa kwamba dada umeamka, dada umeamka nao hawa leo. Kwa sasa kwamba asante dada kunywa Hennessy, nakuja kulipia. Kwa sasa kwamba muosha uoshwa na mnyoa kwamba na mnyosha unyoshwa. Kwa sasa kwamba oh, I need this courage. Kwa sasa kwamba amkeni amkeni kumekucha.
Kumekucha.
Kwa sasa kwamba jamaa alienda kutia saini tu akapita hivi. Kwamba alienda kuweka saini tu.
Kutia kwamba ameoa, amefunga ndoa na Esma.
Familia ya Diamond.
Kwa na yeye kidogo amekuwa mwanafamilia, kwamba alienda kwenye ile familia akiwa hata followers 10 afikishi. 10 sio 10K, yani 1 2 3 paka, maana alikuwa na followers kama 8 hivi 7. Mwisho wa siku asivi anakaribia anafukuzia 500,000 kabisa. Sijui ana followers wangapi.
Kwa sasa kwamba jamaa kwamba za asubuhi dada wa taifa tusalimiane kwanza mama. Kwa sasa kwamba mimi nasoma comment tu. Kwa sasa kwamba da after kwamba after wamekuposti kwamba da after wamekuposti sahihi, wanakusonya tu hawana namna.
Kwamba unajua ulimposti kipindi kana anacheza wa.
Okay.
Sasa hivi semeni huyu sisi tulimposti leo tuvuruga tena.
Kwa sasa kwamba dada hilo kwamba dada hiyo dhamana nitumie nusu nivukie mwaka, akishikwa tutachangisha Insta. Unajua amesema kwamba
Amesema kwamba hivi akija kamatwa
atatolewa dhamana.
atamtolea dhamana.
Kwa sasa kwamba ndo hivyo walivyo wakisha kwamba yakiwashindaga wanaamiaga kwamba yakiwashindaga wanaamiaga kuharibu ya watu. Kafyonza.
Kwa wanakuwa anaanza naye ataka mwenzake aharibikiwe.
Kwamba akisha washinda wao wanaamia kuanza kuharibu ya watu.
Za watu, okay.
Kwa sababu kwamba hapo tu ndo nakupendeaga dada wa taifa Mange Kimambi. Yaani unaongea ukweli halafu maisha yanaendelea. Yule Petiti kurudi kwa Esma Platnumz ni lazima, maana Petiti kichwani 0 plus 0.
Watu wana mambo, watu wana
Kwa kumbe Petiti kurudi kwa Esma.
Ni lazima, ni constant.
Kwa sababu Petiti
0 plus 0 kichwani. Jamani, eh? Huenda anampenda, afu unajua wamezaa mtoto.
Yeah.
Unajua watu mkifikia mpaka alifunga naye ndoa, mjua alikuwa anampenda kiasi gani. Unajua, afu wana mtoto. Kwa hiyo anajikuta bado anamthamini, anatamani aendelee kumuona Esma ipo karibu naye.
Kweli.
Juzi mpaka akapata matatizo akaenda kujitolea damu, kamuongezea nani Esma ili awe sawa, aendelee kumuona Esma yupo. Basi akapata akasikia kwamba Esma akapata tatizo kubwa sana, afu alikuwa anaweza la kumsaidia ashindwe, aache kumsaidia. Kwa hiyo anaamua kumsaidia ili aendelee kumuona yupo, Amlee mtoto wake.
Kweli.
Huenda pia ikitokea kurudiana, kwa sababu Esma mwenyewe aliulizwa vipi unaweza kurudiana na Petit, akasema inshallah, si ndio hivyo? Au alisema kwamba inshallah kama Mwenyezi Mungu akipenda fresh.
Ya, alisema hivyo hivyo.
Kwa maana yake Mungu akipenda wanarudiana.
Kwa inavyoonekana hawa watu hawachukiani.
Ya kabisa, bado ndio maana kuna mtu yule mwingine aliandika ile caption ndefu sana akimuelezea kwamba Esma alikuwa anachepuka na Petit, alafu hadi Msizwa akawafuma kwenye nyumba, na ile mimba ikaleta changamoto kwamba je, ni ya Msizwa au ni ya Petit?
Akakamata. Au ni ya Petit.
Petit akawa na sita na yeye kukubali kama mimba ni ya kwake.
Sasa Esma akaona kuondoa so.
Acha nifanye la kufanya. Umeona, ndo mambo kama yale. Sasa huenda kweli walikuwa wanaendelea wanapendana, wanaendelea kuchemsha vipolo, kwa sababu Esma anasema kwamba hivi, ni ulichokosea ni kwamba mimi nisingeolewa na Petit bila kuolewa tena, ni ili nipewe talaka tatu, nikishapewa nikirudi nyumbani ndo niolewe tena na Petit, nirudi kwake, kwa sababu kulingana na dini ya Kiislamu.
Kweli. Okay.
Kwa hiyo huenda ni kweli bado wanatakana.
Okay. Kwa sasa kwamba ila hiyo ndoa Esma alijikuta utazani yeye ndo wa kwanza kuolewa toka dunia imeanza.
Da.
Kwa sababu kwamba amkeni, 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 ameanza tena. Amkeni jamani, dada anataka kufunga mwaka. Kwa sababu kwamba kumekucha. Nimecheka. Kwa sababu kwamba walikuposti ushawageuka tayari mara hii tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unashaurije dada akae tu kwa Petiti au vipi? Kwa sababu kwamba dada Mange Kimambi nimekunyoshea mikono juu. Kwa sababu kwamba ubarikiwe dada, nimependa hiyo dunia duara. Kwa sababu kwamba kwenye ubora wako wa information. Kwa sababu kwamba karma is by. Kwa sababu kwamba haya mambo ndo tunayamisi sasa. Kwa sababu kwamba Petiti pale kafunga break, piga chini kitambi, nyama choma uzembe na kupunguza uzito. Karibu kwenye grupu langu la mazoezi. Kwa sababu kwamba tamko limeshatoka kwa dada, amkeni jamani, msikie kwamba hakoseagi huyu Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba saa mbili kasoro ndo nimeamka na kutana na hii. Kwa sababu kwamba unasoma hii ukifurahi ukiwa wapi aisee. Kwa sababu kwamba I think without Dangote umbea, kwamba Dangote umbea haupo kabisa. Kwa sababu kwamba dada upo, tulimisi sana haya mambo, si mchezo. Kwa sababu kwamba Mange hutisha mtendwa, kwamba Mange hutisha mtenda utendewa, Mange hutisha mtenda utendewa. Yale unayomfanyia mwenzako huwa yanarudi tena kwa haraka sana. Kwa sababu kwamba walai, yani nilikuwa nasubiri kwa hamu sana na hii topic, ngoja ninywe chai kwanza halafu nirudi. Kwa sababu kwamba limama Melo linaonekana litamu tena lizuri kweli kweli, very classic woman Msizwa, kwamba very classic woman Msizwa, au unaonaje mama? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, halafu mbona Esma aliumwa sana alipotoka, kwamba alipotoka amekonda kweli kweli, wakasema ameharibu mimba. Je, ni kweli?
Wanamuuliza dada wa taifa ajibu.
Tupe majibu.
Maana
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.